Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trendi katika masuala ya michezo ni kuhusiana na mchezaji wa Kigana anayecheza katika klabu ya soka ya Simba. Huyu si mwingine ni mzee wa kukera Bernard Morrison BM3, mmoja wa wachezaji ambao tunaona kwa upande mwingine wana mchango mkubwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tokea kocha mpya Didier Gomes Da Rosa atue katika kikosi hiko, basi amekuwa na kiwango kizuri. Sasa unavyoambiwa kuna baadhi ya michezo ambayo tumeweza kuishuhudia mchezaji Bernard Morrison ameweza kuikosa katika siku mbili tatu hizi ambazo tumeweza kushuhudia Simba waliweza kucheza dhidi ya African Lion, ambapo Morrison aliweza kukosa mchezo huo. Ukafuatia mchezo wa ligi kuu Tanzania bara ambapo Simba waliweza kucheza na JKT Tanzania na Morrison aliweza kukosa mchezo huo. Bila kusahau mchezo uliofuatia Simba walilazimika kusafiri kuelekea nchini Sudani kwa ajili ya kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Vile vile Morrison hakuonekana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kiliweza kuondoka kuelekea nchini Sudani. Sasa unavyoambiwa story imekaa hivi kupitia kwa mchambuzi wa soka wa Wasafi TV na Wasafi FM, huyu si mwingine ni Maulidi Kitenge, ameweza kuposti ujumbe ambao ujumbe huu tunaona umeweza kuleta mtafaruko baina yake yeye na Haji Sunday Manara. Kwa upande wake Maulidi Kitenge ameweza kuposti picha ikimwonyesha Bernard Morrison kisha kuandika ujumbe unaosema hivi: mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba raia wa Ghana Bernard Morrison huenda akaachana na klabu hiyo mwishoni mwa msimu huu baada ya kutokuwepo maelewano mazuri baina yake na kocha Didier Gomes Da Rosa. Morrison ambaye amekosa nafasi katika kikosi cha kwanza cha Simba tangu ujio wa kocha Gomes, alikorofishana na kocha huyo Mfaransa baada ya kukataa kujumuishwa katika kikosi cha Simba kilichoipatia ushindi wa 3-0 dhidi ya African Lion, ambapo katika michuano ya kombe la shirikisho la Azam Federation Cup. Tangu hapo Morrison amekuwa akiwekwa nje ya kikosi cha kwanza na huenda asicheze mchezo wote mpaka mwisho wa msimu huu. Unadhani Morrison atabaki Msimbazi au jinamizi la utukutu litamwondoa? Hiyo ni posti ambayo ameweza kuiposti Maulidi Kitenge na kuelezea kinachoendelea kati ya Morrison na uongozi wa Simba Sports Club kwamba Morrison amechoka kutokuwekwa katika kikosi cha kwanza, na kwa upande wake Morrison aliambiwa afanye vizuri ili aweze kuwekwa katika kikosi cha kwanza. Basi Morrison ameweza kuonyesha uwezo mzuri. Ukiangalia mechi ya mwisho kucheza, alicheza dhidi ya Biashara United na Morrison ndiye aliyesaidia Simba kupata bao la ushindi. Lakini kwa upande mwingine tunaona Morrison aliweza kukasirishwa katika mchezo uliofuatia ambapo Simba alicheza na Al Ahly, aliishia kuwekwa benchi na hakucheza kabisa. Kwa hiyo kwa upande wa mchambuzi wa soka wa Wasafi FM Maulidi Kitenge amesema kwamba mshambuliaji wa klabu ya Simba raia wa Ghana Bernard Morrison huenda akaachana na klabu hiyo baada ya kutokuwepo kwa maelewano mazuri baina yake na kocha Didier Gomes Da Rosa kutokana na issue ya kusuguliwa benchi. Lakini kwa upande mwingine mchambuzi mwingine wa Wasafi Yusuf Mkule, ambapo huyu ni winga nyota, ameweza kutoa habari inayosema hivi: kuna uwezekano mkubwa mtukutu Bernard Morrison ndoa yake na Simba ikavunjika mwishoni mwa msimu wa ligi baada ya nyota huyo kutokuwa na maelewano na kocha mkuu wa Simba Didier Gomes Da Rosa. Inaelezwa kuwa Morrison aligoma kucheza mechi iliyopita ya kombe la Azam Federation Cup dhidi ya African Lion, na hata katika kikosi kilichosafiri kuifuata Al Merrikh ya Sudani, mchezaji huyo alitemwa na kusafiri na timu. Huyo ni winga nyota kwa upande wake ameweza kuongelea sakata la Bernard Morrison kuhusiana na ishu ya kugoma kusafiri, bila kusahau ameweza kuongelea ishu ya Morrison kuto kucheza mchezo uliofuatia, yani aligoma kuwekwa katika kikosi cha Simba Sports Club, ambapo tumeona ni wachambuzi wakubwa nchini Tanzania Yusuf Mkule bila kumsahau Maulid Kitenge wameweza kuongelea ishu hii kindaki ndaki na kuongelea kwamba Morrison huenda anachukizwa na kukaa benchi, anataka apangwe katika kikosi cha kwanza. Lakini hii ni story ambayo ina trendi na lisemwalo limo kama lipo basi linakuja. Kwa hiyo kaa nasi hapa hapa Ndani ya Top 5 Media tutaendelea kukupa majibu ni nini Simba watakitoa, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna bifu zito linaendelea kati ya Maulidi Kitenge na Haji Sunday Manara. Kanasi hapa hapa kwa kusubscribe, muda si mfupi tutakuletea hiyo habari ni habari gani inayo trend kati ya Manara na Maulidi Kitenge. Kama hujasubscribe, subscribe. Kama umesubscribe basi turn on notification ili uweze kupata hiyo habari kwa kina. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.